Kama kuna mtu amekufanyia kitu kibaya, watu wanakufanyia mambo mabaya, unawafahamu, wanakukopa hawakulipi, wanakuibia vitu vyako, kuna mtu amekufanyia kitu kibaya kabisa umeshindwa kukisahau, kimekaa kwenye moyo wako, kinakutia uzito, unataka kimrudie au unataka kulipiza kisasi, basi hichi nitakachokuelekeza leo utakwenda kulipiza kisasi chako bila mtu yeyote kujua kama ni wewe uliyemfanyia kitendo hicho. Cha kwanza utakachotakiwa kuwa nacho, utatakiwa kuwa na limao. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo ambalo nitakuwa nakuelekeza namna gani unaweza kulipiza kisasi au kufanya mtu aliyekufanyia kitu kibaya kiweze kumrudia au uweze kuondoa kisasi chako kwenye moyo wako kwa mtu ambaye amekufanyia kitu kibaya. Hitaji letu la kwanza tutakayotakiwa kuwa nalo kwenye dawa yetu ya leo, tutakiwa kuwa na limao moja. Na limao hili lisiwe limeiva, yani limekuwa jekundu, sio la njano, limekuwa la njano, sio jekundu. Lisiwe la njano, liwe la rangi ya kijani, yani limao bichi kama hili la kwangu unaloliona hapa. Pia utahitajika kuwa na kisu, na kisu hiki ni kwa ajili ya kukata hili limao. Pili, utahitajika kuwa na karatasi nyeupe ndogo tu kama hii ya kwangu ambayo ninaionyesha hapa. Iwe nyeupe, isiwe na mstari wowote. Na hitaji la mwisho utakalotakiwa kuwa nalo kwenye dawa hii ya kulipiza kisasi kwa watu wanaokufanyia vitu vibaya, wanaokuloga, wanaokuibia, wanaokufanyia mambo mabaya, pia utahitajika kuwa na pini. Nadhani unaiona pini. Pini hii hapa kama ya kwangu nilioishika hapo kwenye mkono, utahitajika kuwa na pini. Na baada ya hapo utachukua karatasi yako hii hapa, na hapa utatakiwa kuandika jina la mtu ambaye amekufanyia kitu kibaya, au mtu ambaye amekuloga, au mtu ambaye anakusumbua kwenye maisha yako. Jina lake utaliandika hapa kwenye hii karatasi. Jina lake tu peke yake ndio tunatakiwa kuliandika kwenye karatasi hii. Na baada ya hapo utatakiwa kukata limao lako, ila usikate mpaka mwisho. Utakata tu mstari kidogo. Nadhani unaona mimi nilivyokwisha kukata limao langu. Yaani hautolikata mpaka mwisho, utakata kiasi kama hivi, lakini usilikate mpaka mwisho. Na baada ya kulikata hivi, utachukua karatasi yako hii na utaikunja. Usiikunje kukuelekea wewe, ikunje kuelekea upande mwingine kabisa. Usiikunje kukuelekea wewe kama mimi ninavyofanya hivi. Yaani usiikunje kuelekea wewe ulipo, ikunje kuelekea upande mwingine. Utaikunja karatasi yako, kisha utatakiwa karatasi hii kuingiza katikati ya lile limao lako ambalo umekwisha kulikata. Utaingiza hii karatasi yako huku ndani yenye jina la mlengwa ambaye unataka kumlipizia kisasi, ambaye anakusumbua kwenye maisha yako. Unataka na yeye mambo anayokufanyia yamrudie mwenyewe, au mambo na yeye mabaya yamkute. Utaingiza katikati jina hilo, utaanza kunuia kwamba kama ninavyoingiza jina lako kwenye hili limao, jinsi limao lilivyokuwa chachu na maisha yako nayo yakawe hivyo hivyo. Jinsi unavyonitesa mimi na wewe maisha yako nayo yakaharibike. Utanuia mambo yako yote huku ukiwa jina lake umedumbukiza ndani ya limao hili. Utanuia kwa imani yako jinsi anavyokusumbua kwenye maisha yako, anavyokufanyia mambo mabaya wewe na familia yako. Kisha baada ya hapo utachukua ile pini hii hapa na utatakiwa kuibana hapa ambapo umepakata. Ngoja nikuonyeshe mfano. Yaani utakuwa kama unaifunga, unapafunga hapa ambapo umepakata kwa kutumia pini. Lazima utumie pini. Tafuta kwenye maduka pini utaipata. Pini ndio itakayotakiwa kufunga hili eneo ambalo umelikata. Nilivyolifunga hili limao langu kwa kutumia pini, nawe itabidi ufanye hivi. Yaani pale ambapo umepakata unakuwa kama umepafunga kwa kutumia pini, na jina lake likiwa limo humu humu ndani ya limao lako.
Na hapo baada pia ya kufunga na pini hii utaendelea kunuia kwamba wewe fulani fulani unayenifanyia mimi mambo mabaya, yanikute mimi na familia yangu, ya kurudie mwenyewe. Na kutumia pini hii nilivyofunga jina lako ndani ya hili limao, nimekufunga ufahamu wako, usikumbuke tena kunifanyia mambo mabaya. Kila utakapotaka kunifanyia mambo mabaya usahau kabisa jina langu, usikumbuke kabisa unachotaka kunifanyia. Unanuia kwamba asahau kabisa, yani unamfunga akili yake, ufahamu wake, asikumbuke kukufanyia mambo mabaya tena. Yaani akiwa na malengo kabisa, nataka leo nikamfanyie mtu fulani kitu kibaya, anajikuta anasahau kabisa. Unamfunga kabisa akili yake kwa kutumia pini hii, ukiwa unanuia kwamba wewe fulani fulani, kama nilivyokufunga kwa kutumia pini hii, ndivyo nakufunga na wewe ufahamu wako kuhusu kunifanyia mambo mabaya, usikumbuke kuniloga mimi na familia yangu. Unafunga pini hiyo huku ukiwa unanuia maneno hayo, huku jina lake likiwa lipo ndani tayari. Ukishanuia kwamba mambo yake yawe mabaya, mambo yake yawe machachu kama ilivyokuwa limao hili, asikumbuke kukufanyia mambo mabaya, ateseke kama anavyowatesa watu wengine. Utanuia mambo yako yote kwa uchungu wako wote, na zoezi hili ni vizuri kulifanya wakati wa usiku. Usiku kabisa, wakati unataka kulala ndipo unaamka, au hata kama ni usiku sana, unaamka unafanya hichi kitu nilichokuelezea kwa imani kabisa, kwa kutumia vitu hivi. Utahakikisha kabisa kwamba mtu huyu anayekufanyia vitu vibaya hakika vitamrudia mwenyewe, na atasahau kabisa kuhusu kukufanyia wewe vitu vibaya kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako, wewe na familia yako na watoto wako. Atajikuta anasahau kabisa kukuendelea kukufanyia vitu vibaya, kukuloga, kukufanyia vitu vibaya, kukuchonganisha kazini, kukufanyia figisu kwenye biashara zako. Tumia njia hii kufanya kuwasahaulisha, kuwateketeza maadui zako wote ambao wanakuwa wanakuandama wewe pamoja na familia yako. Na baada utakapomaliza kufanya zoezi hili, utatakiwa uende ukaifukie chini. Utachimba shimo, kisha utatakiwa uifukie kama ilivyo. Unachimba shimo unaifukia huku ukinuia kwamba wewe fulani fulani unayeangamiza familia yangu na tutesa nini, usikumbuke kuanzia leo ninavyofukia limao hili, utusahau kabisa kama sisi tulikuwa ni watu wako wa karibu, usituloge, usitufanye. Utaongea maneno yako yote kisha utalifukia lile limao chini. Zoezi hili ni vizuri kulifanya siku yoyote tu, ila isiwe siku ya Jumanne. Utafanya siku yoyote, na kama ni mwanamke inabidi usiwe kwenye siku zako za hedhi, usiwe pia umetoka msibani. Ukiwa umetoka msibani hauruhusiwi kufanya zoezi hili, inabidi usubiri kesho yake ndio utaweza kulifanya. Utafanya zoezi hili kisha utafukia limao lako kwa manuizi yako maalum kwamba mtu huyu anayenifanyia hivi, anayenitesa. Utaongea kabisa kwa imani yako, utanuia kwamba mtu huyu asinitese mimi na familia yangu, kisha utafukia limao lako. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.